Hivi ndio vitu ambavyo vinaleta matatizo, kwa sababu hii hapa sasa ni taswira ama ni tunasema ni image ya mdhamini, ni taasisi pia ni image ya TFF.
Mdhamini
Yani kila image hapa inabidi ndio image safisha hivyo. Hii inachafuka, inachafuliwa, sio?
Yaani tumeuchafua mpira wote.
unauchafua mpira
Ni eneo gani tulifungua mlango? Yani unajua mlango unasema umefunguliwa tarehe 8, sio kama ni za nyuma sana.
Tarehe 8 ya mwezi Machi. Yeah. Nafikiri tarehe 8 ni mlipuko wake ndo pale.
Ili la mtu
Yaani ni kama vile inawezekana kama vile kulikuwa, yani ni kama vile yani ilikuwa ni maharage ujue moto tayari.
yani ni bomu ambalo lilikuwa
Unajua kwenye maharage ujue hayawezi ujue kutoka, yani ukibandika yatokote hapo hapo. Mpaka ule moto unaona maji yale yanaanza kupata joto mpaka yanachemka baadaye.
mpaka ukolee yani.
Sasa maji na moto ulishawashwa muda mrefu tu, kutokota sasa ndio ilikuwa tarehe 8. Sasa yameiva, inabidi yaliwe. Yaani maharage sasa hivi inabidi yaliwe. Je, yanawatosha watu wote au kuna mtu amemwaga bakuli la maharage? Ndipo ambapo sasa hivi ilipofikia hapa kwamba yani kuna inawezekana huko na inawezekana pia kuna vilabu vingi tu yani sasa hivi yani vimeskuta, yani vimetulia, yani vinausoma huu mchezo, anasema na sisi tuna madukuduku yetu.
Ngoja.
Tukiyafumua hapa wadau wote mnaofuatilia mpira mnaweza mkashangaa, kumbe ndio iko hivi, kumbe ligi ndio iko hivi. Wapo ambao wanaogopa, yani kuna vilabu ambavyo wanaona yani kuna vilabu vipo ambavyo vina admire hii nguvu ya Yanga na Simba katika haya majibizano. Kwa sababu kama leo pia Simba ni kutoa hili andiko lao. Yani kwa hali ya kawaida wanasema sasa kwani nyinyi ndio wenye mechi? Yani ni kama vile Simba wameenda kusiliba hadi chumvi kwenye kidonda kibichi, yani wameongezea. Kwa hiyo kuna baadhi ya vilabu ujue vitakuwa vinakaa wanasema dada, sisi tungekuwa na nguvu kama hii ya Simba na Yanga ambao wanaweza tu wakafanya vitu namna hii, basi kungekuwa na moto. Mimi naamini vipo vilabu vingi sana ambavyo vimekaa ni kinyonge tu kwamba bwana sisi tukiongea yani hata theluthi ya hiki walichokifanya Simba na Yanga ujue shughuli tunayo. Lakini wametulia, na viongozi pia wa baadhi ya hizi timu wametulia tu, lakini kiukweli hiki kinachoendelea sasa hizi kipo tu muda mrefu, kilikuwa kinatafutwa siku yake ya kuibuka. Yani ujue unaziba, unabisha, yani ujue kwa mtoto wa kike unabisha kwa mzazi, yani niko sawa, niko sawa, niko sawa, mwezi wa kwanza, wa pili, ikishafika ile mwezi wa 4 wa 5 tunaona sasa tumbo linazidi kuja juu, yani kwamba linakuja, tunazidi kuja, uko sawa wewe kweli, pembe la ng'ombe ujue hilo. Sasa hiki kinachotokea ni kama watu walikuwa wanafukia, wanafukia. Inawezekana kuna baadhi tu watu wachache wakaona enough is enough. Sasa kama ni tutibuane wote, tubuane. Inawezekana ili kufika nchi ya ahadi kuna watu lazima wawe sacrificed njiani. Yani kuna watu tu lazima ni maji yawachukue ili tufike sehemu sahihi, lakini kwa jinsi tunavyoendelea hivi pengine hatutafika sehemu sahihi kwa sababu kuna madudu hayo.
Watu wanatolewa kafara.
Sasa hivi kilichotokea hapo kwa Yanga dhidi ya shirikisho na bodi ya ligi, sijui kilichotokea hiki, inawezekana yani watu mnaweza mkahisi Yanga ndio wamemaliza na hiyo statement. Inawezekana kilichoibuka hapa yani kama ni asilimia, inawezekana ni 2% tu kilichoibuka hapo. Wakiamua yani kuibua yote yani 100% tutakimbiana.
Kwa sababu kila mmoja akiamua kuzungumza kama ambavyo TFF wamesema, unajua ukijaribu kupiga hizi hesabu ukaweka zile figures ambazo ni sahihi, mfano hapa kwenye zawadi ukiweka milioni 50 usiweke ile milioni 200, unaona TFF wanaandika kwamba wao ndo wanaidai Yanga.
sahihi. Wanadai.
Ina maana kuna madeni mengine, sio?
Kuna madeni mengine ya sahihi ambavyo havijaainishwa kwenye barua hizi.
Kuna vitu vingine.
Ni safari ndefu ambayo mwanga huonekani kwa sasa.
Na unajua nini? Kuna watu wanajua, lakini kuna watu walikuwa hawajui.
Sahihi.
Kuna vitu vinafanyika, tunasemaje? Kuna vitu tunafanya kivyetu vyetu. Umeona hii swala la kukatana na madeni nilipo, yani vilabu wanajua, yani linafanyika ni kawaida,
Lipo.
Sahihi.
lakini aliko kwenye kanuni
Wala taratibu, katiba,
ndio hivyo, yani ni kamfumo fulani tu paka hapo bwana wewe, sisi tutakukata huku tunakatana juu kwa juu, yani kapo tu na hakuna mgeni katika hili.
mazoea yetu ni sahihi.
Sasa likitoka hadharani huko watu ndo watu wanashtuka, na ndio maana watu unakuta mtu anahoji mbona hili la ada za wachezaji ni mwanzo wa msimu, alafu hili la zawadi ya mshindi ni mwishoni.
Wanashtuka wachezaji.
Sasa mtu anakusikilizia. Yaani wewe
Lakini pia kuna wachezaji ambao wanasajiliwa katikati ya msimu.
wanasajiliwa katikati ya msimu.
Kwa hiyo kuna changamoto kwa
Mtu hebu umesema mtu anafanyaje, anakusikilizia why?
Eh? Anakusikilizia. Si ndo tumeweka mazoea
mazoea.
Si ndio nimesema sasa, umeona eh?
hayo.
Yani kwamba kumbe tayari yani kuna kusikiliziana yani.
Yaani wewe si mimi na uhakika bwana mimi sina lako. Wewe utakuja kunidai baadaye, kuna hela utahitaji, utakatana.
Si ndio nasema yani haya ni utaratibu ule tu wa kufanya mambo nje ya taratibu rasmi na kanuni, ndio inafanyika kwa nje tu hivi yani vitu vinaendelea.
Utaratibu wa kawaida.
Mimi nimeona mpaka andiko la mheshimiwa mbunge Festus Sanga amesema kabisa, yani vilabu hivi kudaiwa yani ni kitu cha kawaida sana.
Nice alikuwepo huku.
Tena amesisitiza ana uhakika klabu ambayo inawezekana haidaiwi na shirikisho ni Azam peke yake.
Azam FC.